Karibu tena darasani siku nyingine leo ambapo tunaendelea na tulisema tutakuwa na somo lingine. So bila shaka umekuwa na wakati mzuri tangu tumeachana kwenye kipindi kilichopita, na mambo haya yamekuwa na maana, yameleta maana, yameleta ukuaji wa kiroho kwako. Last session tulikuwa tunajifunza kwamba wewe sio robot. That was our session katika darasa letu. Hapa darasani tulikuwa na kipindi kinasema, tulikuwa na somo linasema wewe sio robot. Wewe sio robot. Ilikuwa ni kuangazia utawala wa Mungu, utawala wa Mungu kwa viumbe vyake ambavyo ameviumba. So leo tena tutakuwa na somo lingine ambalo tunaanza kuangazia. Tumeona kwamba tuweze kujifunza hii kwamba ni nani mwanzilishi wa vita? Ni nani mwanzilishi wa vita? Ni nani mwanzilishi wa vita? So leo tena tunaomba na tunapokea kwamba Mungu anafungua macho yetu zaidi na zaidi, macho yetu ya rohoni, kwamba tunapata kuangaziwa, tunapata kufahamu kwa kazi ya Roho katika jina la Yesu, kwamba hakuna nafasi ya makosa katika kujifunza kwetu katika atmosphere hii, wala katika kufundisha, bali tunapokea na kuelewa sawa sawa. Hakuna changamoto, hakuna mkanganyiko, bali kila kitu kinakuja katika clarity katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunajengwa, tunafaidiwa na Kristo anatukuzwa. Amen. Hallelujah. Are you ready for the class? So nani mwanzilishi wa vita ni mada muhimu kwetu kwa sababu kadha wa kadha. Tunaishi katika ulimwengu ambao falsafa za ulimwengu ni nyingi na mambo mengi yanafanyika, unakuta yanakuwa assigned kwa Mungu, na inafika sehemu mawazo kama haya yanatembea hata kwa jamii ya waamini katika kanisa. Kufika sehemu kuwa na mtazamo kama wa ulimwengu, mtazamo wa ulimwengu, yani ulimwengu unavyotazama mambo, unakutana na kanisa nalo linaanza kutazama mambo namna ile ile. So kunakuwa na namna sema, kunakuwa na hoja kama vile kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa vita, machafuko mbalimbali yaliyoko duniani, kwamba Mungu mwenyewe ndiye anahusika, yeye ndiye Mungu anayetawala katikati ya affairs za wanadamu. Kwa ukisikia habari za vita na nini, basi either Mungu analeta hukumu juu ya watu, kwa anawatumia taifa baya ovu likapate kuangamiza, likapate kuwavuruga, likapate kuwapiga, likapate kuchukua mali zao, etc etc. Kwa zinatokea mambo kama hayo au mawazo kama hayo. Mungu anakuwepo katika picha kila wakati mabaya yanapotokea duniani, ama fujo kama hizo, violence zinahusishwa na Mungu. Kwa sababu kanisa linashindwa kuwa na majibu au kueleza vizuri, sio kanisa lote kwa ujumla of course. Mara nyingi unakuta sisi pia kama kanisa hatuelezi vizuri katika kwa scriptures, hatuzielezei vizuri wala hatuelezei mambo haya vizuri. Basi tunaacha ombwe ambapo watu wengine wanajitafutia majibu isivyo sawa sawa, na kunazaliwa hizi imani za wakana Mungu, atheist. Wakiangazia katika maandiko ya Biblia wanaona Mungu anaitwa Mungu wa vita, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Anakwenda anawapigania vita, anaua watoto wote katika nchi na wamama wanyonyeshao na watu wazima. Yanasoma maelekezo katika maandiko, anasema maliza kila kitu, ua kabisa, usiache, yani hakikisha hakuna chenye uhai. Na inaanza kuonekana kama Mungu ndiye mwanzilishi wa genocides, haya mauaji ya kimbali. Mauaji ya kimbali ndio genocides, ndio jamani? Kwamba mauaji ya watu wengi kwa pamoja. Kwa inaonekana kama Mungu ni author wa vitu kama hivi. Na unakuwa kazi kuweza ku defend, kwa sababu mtu anasoma kwenye kitabu ambacho wewe ndio unasema ni msingi wa imani yako. Anakuonyesha vita mbalimbali zilizofanyika, anakuonyesha kabisa kwamba mambo haya yalifanyika kwa jina la Bwana na ni Mungu aliwapa ushindi watu katika vita hizo, et cetera, et cetera. So inakuja namna fulani hizo. So hatuko hapa kwamba tunataka kumtetea Mungu. God will just be fine. Hallelujah. Watu wamuone Mungu ni mbaya sana, God will just be fine.
Wamuone ni muuaji, God will just be fine. Yani vyovyote vile watu wanaweza kafikiri kusema juu ya Mungu, he will be fine. Wala hahitaji sisi kutoa jasho. So what we are doing hapa si kumtetea Mungu ama kujaribu kufanya hivyo, bali kuinform ufahamu wetu, kuinform, kutaarifu ufahamu wetu na kuukuza ufahamu wetu kwa maarifa ya Mungu ama kwa ujuzi wa Mungu. Tunapomjua Baba, ibada yetu inakuwa sahihi zaidi. Tunapomjua Mungu tunayemwabudu, tunakuwa na uhusiano wenye nguvu na yeye, kwa maana ya kwamba the way tunatembea na mtembeo wetu. Tunapokuwa na ufahamu na Mungu, maana yake tunaepuka kuwa na double, hatui double minded, hatui watu wenye nia mbili, fahamu mbili. Tunakuwa single minded kuhusiana na karakta ya Baba, na hivyo tunaweza kupokea kwake. Tunaweza kupokea, tunaweza kuwa na uhakika, tunaweza kujua anafanya hivi na hivi hafanyi. Tunapojua zaidi, tunapokuwa na ufahamu wa Mungu wetu namna gani au yukoje na utendaji wake ukoje, maana yake ni kwamba tunaweza kutofautisha giza na nuru, tunaweza kupambanua shetani na kazi zake, na wakati anazifanya tukaweza kusimama kwa ujasiri na kukemea, tukijua huyu sio baba yetu, hizi kazi sio za nuru, hizi kazi sio za baba. So kuna umuhimu mkubwa wa kujifunza haya, kuweza kuwa imara katika imani. Imani ni elimu, it's a board of knowledge. Na hivyo the more mtu anazidi kufahamu, anazidi kuwa imara na stable, na hivyo anakuwa na ufanisi katika huduma yake au maisha yake ya Kikristo, lakini anakuwa na uwezo na ufanisi mzuri katika kushirikisha imani yake kwa watu wengine, kwa sababu anaweza kusema kuhusu Mungu anayemwabudu, anaweza kusema kuhusiana na imani alionayo, na watu wengine wakaweza kuona kuja katika imani hiyo. So it is very important, is key. Ni muhimu kufahamu kwamba we are not doing this subject to defend God. God doesn't need our defense. Hallelujah. So adui anaweza kupitisha mawazo akarusha mishale ya moto kwenye fahamu zetu. When you know, then you are able to defend yourself against. Knowledge is defense. Maarifa na ujuzi na ufahamu ni nini? Ni ulinzi. Watu wanaweza kuvutwa huku na huku na upepo wa kila elimu kama watoto wachanga wakidanganywa, adui akiwavuruga, kwa sababu hawakuja kwenye maturity, hawakuja kwenye ujuzi wa maarifa ya Mungu, hawakumjua Baba sawa sawa. Adui anahitaji wakati mwingine mambo makubwa sana kuharibu maisha ya mtu. Anahitaji mtu kutokufa, ujinga mdogo tu anaweza akautumia na akaleta madhara makubwa sana maisha ya mtu. So nani mwanzilishi wa vita? So kimsingi leo wengi wetu tunaweza kuwa tumesikiliza habari ya vita moja au nyingine. Na vita zingine zimerekodiwa katika maandiko, katika Biblia tuna rekodi ya vita. So ni muhimu kuweza kuexamine ama kuchunguza kutoka mwanzo kwenye kitabu cha Mwanzo, nini vita, vita ni nini na nani mwanzilishi wa vita. Kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho kina inform na kinatupa guidance, kinatupa maongozi na maelekezo. Tunaweza kuona mambo mengi, tukajua mambo mengi kuhusu Mungu, kila anachofanya na kile ambacho hafanyi, kipi kilianza na nani, kwa sababu tuna rekodi ya vita katika maandiko, then we can learn. Hallelujah. So kitabu cha Mwanzo kinakuwa crucial kama wakati wote, kwa sababu ni kitabu cha mianzo. Kitabu cha Mwanzo ni maana yake kitabu cha mianzo. Genesis, the book of beginnings. So we can trace things back to Genesis. Tukaangazia pale kutamkwa kwa mara ya kwanza kwa mambo, mambo yalivyokuwa, kwa sababu Yesu mwenyewe wakati anafundisha alifundisha akianzia na Musa, maana akianzia kitabu cha Mwanzo akiendelea mbele, akawa anawaambia kwamba haikuwa hivyo tangu mwanzo. So it means Mwanzo inatupa picha ya Mungu halisi, inatupa sura ya Mungu, inatupa mpango wa Mungu, inatuonyesha utendaji wa Mungu, namna gani Mungu anahusiana na viumbe vyake, kama pattern yake ya wakati wote au ya milele. So tunaanza Mwanzo pale na kuona mambo kadha wa kadha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 tuna hadithi ambapo tuna scenario ya ndugu wawili, Kaini na Habili. Hawa walikuwa ndugu, brothers, wa kutoka kwa wazazi wale wale, Adam na Eva. Na kama unakumbuka tulikuwa tunajifunza kuhusiana na wewe sio robot, tulilifaa tena hii story. Hata wakati tunajifunza kwamba kuzaliwa na mwenye dhambi tulilifaa hii story. So this story is very crucial katika kujifunza mada mbalimbali za maandiko. Hadithi, masimulizi ya Adam na Eva, masimulizi ya Habili na Kaini ni muhimu sana. Na play big part. Sababu sura 2 3 za kwanza na sura 4 zinajenga doctrine ya maandiko. You fail to understand Genesis 1, 2, 3, 4, then it is hard to understand Isaiah. Ni vigumu sana kuelewa Isaya, kuelewa Mathayo, kuelewa Zaburi, etc. Kwa ni msingi wa elimu ya Mungu. Sura 3, 4 za kwanza, especially 3 but 4 pia ni muhimu sana katika theolojia ya Kristo. Hallelujah. Au ya Kristo. So tunaona kwamba katika huu wakati Adamu na Eva walitembea katika kutokutii. Hawakutii neno la Mungu. Na Mwanzo 4:3 tunaona stori ya watoto wao pia, ambapo mmoja Habili anasemekana alikuwa mchungaji wa kondoo according to the narrative, jinsi ambavyo inasimuliwa pale, na Kaini mkulima wa ardhi. Na neno la Mungu likaja kwa Kaini. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Anasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wa sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhibika, una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. So this is how Swahili version is giving us. Hallelujah. So ukiangalia neno la Mungu lilikuja kwa Kaini na kwa Habili pia kuhusiana na neno la Mungu. Neno la Mungu lilikuja kwa Kaini na Habili kama ambavyo lilikuja kwa Eva na kwa Adamu, au kwa Adamu na Eva. Tulisema kwamba usuli au background ya sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo ni sura ya ngapi? Sura ya 3. Haleluya. Nakumbuka hiyo eh? Usuli, yani kabla ya sura ya 4 tuna masimulizi ya sura ya 3 yanayobeba ni muktadha mmoja. Kwa lile ambalo Mungu alilisema au neno la Mungu kwa Adamu na Eva ambalo likafanya kulikuwa na uchaguzi wa kutii au kutokutii, ni neno lile lile kwa watoto wao Habili na Kaini. Kwa nao walipewa fursa au nafasi ya kutendea kazi neno la Mungu. Na kama tulivyoona katika uchaguzi ambao kila mmoja alikuwa anaweza kuchagua kutii ama kutokutii neno la Mungu, Habili ambaye alikuwa mtoto wa Adamu alichagua kutii. Na hivyo mwandishi akaandika kwamba Mungu akamtakabali na sadaka yake. So namna ya mwandishi kuelezea utii wa Habili kwa neno la Mungu, kwa message ya Mungu, namna ya Musa kuandika ni kusema kwamba Mungu akamtakabali nini? Habili na sadaka yake. Yaani kukubaliwa kwake manake ni matokeo ya utii kwa neno la Mungu, maagizo ya Mungu, sauti ya Mungu, amri ya Mungu. Haleluya. Wakati Kaini inasemekana ya kwamba hakumtakabali, kwa maana yake alichagua kufuata pattern ya baba yake, akatembea katika kutokutii. Akatembea katika kutokutii. Kwa walikuwa na uchaguzi sawa. Habili akatii, wakati Kaini akafanya nini? Hakutii. Hakutii. Na mwandishi anaelezea hiyo, anasema kwamba bali Kaini Mungu hakumtakabali na sadaka yake. So tunakumbuka tusema ile kutakabali, of course kukubali, to accept, ni neno ni kama kuongelea baraka. Kwa maana ya kwamba kukubaliwa, kupokelewa katika mpango wa Mungu, kushirikishwa kwa part of the plan of God ambayo ni ya dunia yote. Ndio haki ya Mungu yenyewe. Na laana ni kinyume chake, ni kutokuwa katika mpango wa Mungu, ni kuwa nje ya mpango wa Mungu. That's the curse, kwa nje ya mpango wa Mungu, kwa nje ya mpango wa Mungu, mbali na uso wa Mungu, mbali na mpango wa Mungu. Hiyo ni laana na ni mauti. Glory to God. So ukiangalia attitude ya Kaini hapa, alipata hasira. Maandiko yanasema kwenye ile mstari wa 7 akaghadhibika. Mstari wa 7 anasema Kaini akaghadhibika. Nafikiri ni 4:7 kama sikosei. 4:7 anasema kwa nini uso wako umekunjamana? Anasema okay, anasema ukisoma mstari wa 6 anasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Ile neno ghadhabu, wrath of course katika KJV Limetajwa mara ya kwanza hapa katika Biblia. Neno wrath ni first mention. Lina maana ya kureact, ile kuitikia, a rage, hasira, yani maana yake kitu kimefanyika na sasa wewe una react. Kwa anaulizwa kwa nini kughadhibika. Kwa ni mwitikio ambao ni negative, ni hasira. Hiyo ghadhabu ni hasira, kitu ambacho kimefanyika na una react. Kwa kutoka katika kutajwa kwa mara ya kwanza kwa hili neno, tunaona kwamba mfano wa kwanza wa ghadhabu na hasira unaonekana na nani? Mtu, mwanadamu. So, je, Mungu ni mwanzilishi wa ghadhabu? Hapana. Hasira na ghadhabu vinatajwa mara ya kwanza kama udhihirisho ama mwitikio wa mtu, mwanadamu. So the wrath, ghadhabu ni man-made. It's not God's creation. Kwa nini Kaini alikuwa na hasira? Ni katika pointi gani amegundua hasira? Mwanzo 4:6 anasema kwamba kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kaini hakupokea neno la Mungu. He did not receive God's word. Kwa maana yake inamaanisha kwamba Kaini hakuamini katika neno la Mungu. Na byproduct ama bidhaa au matokeo ya kutokuamini ndiyo yanayompelekea kuwa na hasira. Kwa hasira na ghadhabu ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Kutokuamini kwake kukamfanya awe na ghadhabu, kukazalisha ghadhabu ndani yake na hasira. Kwa maana yake anger, hasira, ghadhabu ni manifestation, ni udhihirisho wa uovu. Hasira ya Kaini ilikuwa udhihirisho wa kutokutii kwake, ambayo inaonekana kwenye kitendo hicho kama uovu, wickedness. Anger was a manifestation of evil which was seen in his action as wickedness. Akaenda akaua ndugu yake. Kwa kitendo cha Kaini kuua ndugu yake ni matokeo ya hasira na ghadhabu, ambao ni matokeo ya nini? Ya kutokutii. Kwa hasira ikapelekea kuua ndugu yake. Haleluya. Hasira. Hasira si nzuri, haitokani na Mungu. Haleluya. Kwa hii ni reference ya kwanza ya violence, vurugu duniani, ambapo Kaini anamuua ndugu yake. Na ukinotice utaona kwamba mada hii ama mauaji haya hayajatokana na Mungu, wala hayakuwa yamevuviwa na Mungu. This kind of violence, hii kuua ambako Kaini alikufanya hakukuwa kumevuviwa na Mungu, hakukutokana na Mungu. Mungu amemuonya. Mungu anamwambia, mbona una hasira? Mbona una ghadhabu? Mbona uso wako umekunjamana? Anambia dhambi iko inakuchungulia, inapaswa ushinde. But this man akawa inspired of the devil, akavutwa na kudanganywa, akatimiza tamaa yake, akaua ndugu yake. Kwa murder was not from God and it was not inspired by God. Mauaji haya kutoka kwa Mungu wala hayakuwa yamevuviwa na Mungu. Kwa maana yake Kaini alikuwa katika uchungu, na wakati ambapo uchungu huu au hasira hii imesababisha mauaji, ilikuwa ni mgogoro kati ya kweli, mgogoro kati ya kweli na udhihirisho wa uadui kuhusiana na neno la Mungu au kuelekea neno la Mungu. Kwa mtu ndani yake anakuwa na mgogoro au kunakuwa na conflict kati ya kweli na udhihirisho wa uadui juu ya neno la Mungu. So ndani yake, kwa sababu hakuwa mtii, alikuwa na hostility, alikuwa na uadui kuelekea neno la Mungu. Kwa hiyo yule Abili, kwa sababu yeye anafundisha neno la Mungu, amekaa kwenye kweli, huyu ndugu katika mgogoro. Kwa hiyo ile ikawa ni induced murder, anger induced murder, mauaji yaliyosababishwa na ghadhabu, ghadhabu ambayo ni matokeo ya mgogoro, conflict ndani yake kati ya ile ambayo ni kweli na ile ambayo yeye anawaza. Haleluya. So migogoro kama hii kinyume na neno la Mungu inaonekana sana katika maandiko kila mahali. Imeenea sana katika maandiko, ambapo watu wana mgogoro na kweli ya neno la Mungu, wanatengeneza uadui dhidi ya neno la Mungu. Kwa hiyo utaona manabii wanauawa katika Agano la Kale kama matokeo ya hii conflict. A conflict against the truth and a show of hostility towards the word of God. Kwa hiyo kunakuwa na mgogoro kinyume na kweli.
Mgogoro kinyume na kweli. Kunakuwa na mgogoro kinyume na kweli. Kunakuwa na onyesho la uadui kuelekea neno la Mungu. Kwa onyesho la uadui kuelekea neno la Mungu ndio watu wanafikia wanaua au wanakubomolea kanisa. That's a conflict against the truth. That's a show of hostility towards God's word. Watu wanapochukia neno la Mungu, umetuma mahali, tulituma mchungaji wetu mahali fulani Shinyanga vijijini kule, and then wamejenga kanisa, amehubiri pale, watu wamekuwa wamejenga kanisa pale, nyumba ya ibada. Then usiku wale watu wakaenda wakaangusha jengo lote. Maana yake wanaonyesha uadui wao kwa neno la Mungu. Onyesha uadui wako neno. Kwa hiyo inaonyesha violence, fujo, mauaji na vita haikuwa intention, haikuwa kusudio la Mungu kwa mwanadamu. Haikuwa kusudio la Mungu kwa mwanadamu. Ni matokeo ya dhambi na uovu duniani. Vurugu, vita, mauaji ni matokeo ya dhambi na uovu duniani. Mungu hakukusudia wanadamu wawe katika vita. No. Hapana. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia historia ya fujo na vurugu duniani inaweza kuwa traced, ukaitrace mpaka kwa Kaini, maana ndio mtu wa kwanza kuua mtu. Kwa hiyo historia ya violence, historia ya vurugu na fujo inaweza kuwa traced back to Cain's actions, vitendo vya Kaini. Kwa hiyo mstari wa 7 anaambiwa kama ukitenda vema, je, hutapata kibali? Lakini mstari wa 7b nataka nikuonyeshe kwenye KJV. Ndio maana tunasema ni muhimu sana wakati mwingine mtu kuwa na Biblia zaidi ya moja kusoma, kufanya comparison ya translation ama kupata uelewa zaidi vizuri zaidi wa fungu la maandiko. Anasema ya kwamba katika mstari wa 7b, nitakusomea katika KJV. And unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. And unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. Ukisoma Kiswahili kinasema hivi. Walakini asema walakini yapaswa uishinde. Asema no. Inakuotea mlangoni nayo inakutamani wewe, walakini yapaswa uishinde. Sasa of course katika KJV hiyo habari ya nini ya dhambi inakuotea mlangoni, nasema if thou doest well shall thou not be accepted. Umeona? And if thou doest not well, sin lieth at the door. Kwa mstari huu unasema kwamba dhambi iko nini? Mlangoni, inakuotea. Inakuotea. Hii nayo inakutamani. Ilipaswa pale pale mkato, hii sentence ni nyingine. Nayo inakutamani, sio dhambi inayomtamani. Dhambi inamuotea. Manake na tulizungumza hiyo lugha ya kuotea anayoizungumza Moses, anatumia lugha hapo katika ulimwengu wao like a crouching animal, kiumbe fulani hivi inavyonyatia, like kama a crouching lion, kama mnyama, kama simba anavyonyatia mawindo. So this was a supernatural being involved katika rebellion, katika uasi huu wa nani, wa Kaini. Kulikuwa na kuhusika kwa kiumbe kama ilivyohusika kwenye Mwanzo 3 na nyoka akawa mwelevu. So hapa pana kiumbe in picture. So hii inakutamani wewe, unatakiwa usome kama inavyosomeka kwenye KJV, anasema and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. Unto thee, kama kwako itakuweko tamaa yake, nawe utakuwa unataka kutawala. So neno rule hapa linamaanisha dominion, tawala, ambayo inasema kwenye Kiswahili hapa ambao tumekosa. Neno rule hapa ni dominion, na maana to govern, to reign, kutawala, to take dominion, to have power, unakuwa na nguvu juu ya, na dominate, unakuwa na nguvu juu ya, unatawala juu ya jambo, unakuwa kwa nguvu, unakuwa juu ya, unatiisha vitu vinakuwa chini yako, unakuwa na power. Hallelujah, unakuwa na power. See? So hapa Mungu analeta umakini kwa Kaini juu ya matokeo au makosa au madhara, tuseme consequence of course, za tamaa yake. Madhara ya tamaa yake Kaini, angalia yanavyo Kaini alionekana akipossess dominion juu ya wanadamu.
Tofauti na dominion ama utawala uliozungumzwa kwenye Mwanzo 1:26 hadi 27. Kwenye Mwanzo 1:26 27 anasema anatufanye mtu kwa sura na mfano wetu akatawale. Katawale ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kinachotambaa. Hii dominion ni matokeo ya mtu kukaliwa na roho. Na inatiisha nini hiyo dominion ya Mwanzo 1:26 27? Tuseme hiyo ni supernatural. Inatiisha au viumbe wa kiroho wanaopaswa kutiishwa. Ni mamlaka ya kiroho hapa. Unatiisha viumbe vile vya kiroho vilivyo tofauti na shauri la Mungu. Unavitiisha, unaweka under authority, una manage. Unakuwa wakala wa Mungu duniani, unatiisha. Unatiisha. So ukiangazia hapa, bwana huyu, Bwana Kaini anaonywa kuhusiana na huo utawala kutokana na tamaa yake, kwamba atakuwa na tamaa ya kutawala ndugu zake. Maana hii ni dominion tofauti na ile. Hii ni dominion, ni kiu ya kutawala wengine, wanadamu wenzio. This is what was a consequence of his sin. Kuwa na tamaa na shauku ya kutawala wanadamu wenzie, kuwa na dominion. Badala ya kuwa na dominion over fishes of the sea, of the sea, badala ya kuwa na dominion juu ya ndege wa angani, badala ya kuwa na dominion juu ya wanyama wanaotambaa juu ya nchi, supernatural of course, unakuwa na dominion juu ya ndugu zako. Huo sio mpango wa Mungu toka mwanzo. Kwa sababu ya dhambi, sasa ana exercise tamaa yake kinyume na neno la Mungu. Kaini ana exercise tamaa yake kinyume na neno la Mungu, na anaitenda hiyo tamaa yake, anaiendesha na kuitenda kinyume na neno la Mungu juu ya watu wengine ama ndugu zake. Kwa hiyo inaonekana vile ambavyo mtu anaweza kuexercise dominion juu ya watu wengine, ambayo inafanyika kwa violence. Mtu amepewa utashi akubali. Sasa huyu mwanadamu anaanza kufanya, inakuwa violence, force, na eventually anamweka mtu chini ya mamlaka yake, oppression, kumnyanyasa, kumwendesha hadi kwenye point ambapo anaweza kumuua mtu mwingine au kuwaua hao watu. Yeah. So maana yake ni kwamba kwa sababu ya dhambi sasa tunaona huyu bwana anakuwa na kiu na tamaa ya kutawala dhidi ya ndugu zake au wanadamu wengine. So hii desire ambayo ni kinyume na shauku ya Mungu, hii tamaa ambayo ni kinyume na shauku ya Mungu. Mungu anasema kwenye Mwanzo 1:26, 27, 28, anampa mtu utawala, dominion, juu ya viumbe wa kiroho, supernatural beings, juu ya viumbe wengine. Lakini hii desire inakuwa ya kutawala ndugu zako au wanadamu wengine, na hii inakuwa manifested kwa kuexercise huo utawala juu ya watu. Inatokea inakuwa kwa violence, fujo, nguvu, tumia nguvu, na eventually unamweka mtu chini ya utawala wako, oppression. Kwa una subject watu chini yako kwa oppression, by violence, by force, mpaka kwenye point wakati mwingine mtu anaua watu wengine, kwa sababu ni abide kuweza kuwaweka watu wengine, watu fulani chini ya utawala wako. Wale watu sana resist, mtu anaenda anaanza kuua kwanza ili kuwatishia wengine waogope, wakubali. Hata tunaona hata wakati mwingine mambo yanavyotendeka kwenye nchi mbalimbali, sijui kama yanatendeka na Tanzania, ambapo watu wanataka ufanye mambo yao fulani, hutaki kufanya, wanaanza kuapply nguvu zaidi. Wakiona nguvu haitoshi, wanaondosha watu kadhaa kwanza ili wengine mpate akili. So hii desire ya kuwa na dominion over other men inaweza kupelekea watu kutumia violence hadi kuua watu. It is against and contrary to the word of God, au kwenye mapenzi ya Mungu. Ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Kwa haya yote yalipatikana kwa Kaini ambaye alikuwa na kizazi pia kwa jinsi yake. Unajua mtu unazaa watu kwa jinsi yako at times. So kizazi cha Kaini kilikuwaje? Hebu tusome kuanzia Mwanzo 4:16 tusome mpaka 23. Mwanzo 4 mstari wa 16 anasema, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana Haleluya. Na unaona hili neno au tusome kuanzia 14 alafu then kuna kakitu tutakaangalia hapa. Mwanzo 4:14 anasema, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Neno hilo linasema uso wa nini jamani? Uso wa ardhi. Umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Katika uso wa ardhi. Kwa mark that word, uso wa nini? Wa ardhi. Alafu anasema nitasitirika mbali na uso wako. Kwa hiyo anasitirika mbali na uso wake kwa sababu amefukuzwa kwenye uso wa nini? Haleluya. Okay. Alafu anasema nami nitakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani. Unaona hii sentence? Atakuwa mtolo na mtu asiye na kikao nini? Duniani. Ardhi ipi inaongelewa? Dunia ipi inamfanya asiwe na makao? Alafu amesema ni mbali na uso wake, hata itakuwa kila mmoja ataniua. Hasa ndio mstari wa 16. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Yuko duniani bado au hayuko duniani? Kwa uso wa ardhi na uso wa Bwana inaweza ikawa ina maana moja katika maana za mwandishi kwenye kitabu cha Mwanzo. Kutoka kwenye uso wa Bwana na kutoka kwenye uso wa ardhi. Are you getting it? Kwa hiyo kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni sio kufukuzwa kwenye bustani shamba. So kilichotokea maana yake kwa baba yake na mama yake ndicho kinachotokea kwa nani? Kwa Kaini. Kaini amefuata pattern ile ile ya kutokutii, na hivyo anakuwa mbali na uso wa Bwana, anakuwa hana kikao duniani. So the earth here has a supernatural context. Hallelujah. Tuko pamoja eh? Dunia hapa ina muktadha wa nini? Wa kiroho. Anasema akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kwa hiyo yuko duniani. Kaini akamjua mkewe naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Yaani Kaini alienda akapata mke huyu ambaye amelaaniwa, anasemekana amelaaniwa, ana laana, na akajenga mji, a city. Hapa unaposoma katika lugha zingine, a city, jiji. Akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Metushaeli, Metushaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la kwanza ni Ada na jina la pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo anasema huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubali-Kaini. Unaona uzao huu hapa? Tubali nani? Mfua kila chombo cha kukatia, cha shaba na cha chuma, na umbu lake Tubali-Kaini alikuwa Naama. Haleluya. Tuko pamoja eh? Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu. Haleluya. Sikieni nini? Sauti zangu, sauti yangu. Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Kwa Lameki mzao wa Kaini hapa anaua na yeye anafanya violence, anafanya fujo. Anafanya fujo. So tuna Iradi akamzaa Mehuyaeli, akamzaa Metushaeli, akamzaa Lameki. Lameki ndo akazaa hawa watu hapa. Na hawa watu waliozaliwa hapo, unaenda hapo kenda mstari wa 22, kuna mtu anaitwa Sila. Ni watoto wa Lameki hao, si ndio? Ambao ndio wakina Tubali-Kaini, mfua kila chombo cha katia na shaba na cha chuma. Cha shaba na cha chuma. So hawa, huyu Kaini ndiye baba, forefather, babu wa Tubali-Kaini, mtoto wa Yubali. Ambapo ukiangalia hapa ndio mwanzo, kizazi hiki ndio mwanzo wa wa maendeleo yote ya kibinadamu, human development. Weapons, silaha za vita na miji, cities, urbanization ilianza na kizazi hiki. Hawa jamaa walikuwa wataalamu wa kufua vyuma, wataalamu wa kutengeneza vitu vya kukatia, mapanga, mashoka, manini. Kwa unapotrace silaha za vita unazipata kwenye kizazi cha Tubal-Kaini. Hao ndio kwa wahunzi. Ukisoma hapa kwenye KJV anasema ya kwamba, anasema Tubal-Cain an instructor of every artificer in brass and iron. Neno artificer linatumika kwenye fabrication of metals, uhunzi wa vyuma au wa vyuma, of course metals, nasema vyuma wakati mwingine changamoto Kiswahili. Metals nafikiri inaweza kaeleka zaidi. Kwa maana yake ni mhunzi, metal craftsman or inventor of machines, ni mtu mvumbuzi wa nini? Wa machines. Ni uzao huu wa kina Tubal-Cain. Anasema kwamba huyu jamaa alikuwa instructor of every artificer. Brass hapa of course, ambapo huku ametumia neno gani? Ametumia shaba. Sema kila chombo cha kukatia mfua, kila chombo cha kukatia na cha shaba. Neno brass hapa inaongelea vitu vyote ambavyo vimetengenezwa au vimeundwa na chuma, metals. Hallelujah. Kwa hiyo maneno haya yanaeleza namna gani watu walianza kutengeneza silaha. How they started to men began to craft out weapons of offense, silaha za kuangamiza, za kuharibu, offense and destructions towards other men, kuelekea watu wengine. Kwa hiyo pamoja na kwamba vifaa hivyo vilikuwa vinaweza kusaidia katika habari ya kukata kuni, kulima na nini, lakini vilikuwa vinatumika pia, vilikuwa vinatengenezwa silaha kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana unaona kisa kinachofuata anasema cha shaba na cha chuma na umbo lake Tubal-Kaini alikuwa na ama. Lameki akamwambia wake zake, sasa sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha. Have killed somebody. So amemuuaje? Silaha zimetumika hapo. Tuko pamoja? So you can see watu walianza kucraft weapons of offense na destruction. Again. Leo unakuwa unajiuliza kwamba okay, hizi silaha zinatengenezwa nyingi nyingi na magharama kubwa, ni kwa ajili ya kuulia tembo polini? Zimetengenezwa kwa ajili ya watu. Silaha nzito za nuclear ni kwa ajili ya watu. Silaha nzito katika ulimwengu huu sio kwa ajili ya kumtafuta swala. Swala anahitaji silaha za kawaida tu. Wanyama polini wanahitaji silaha za kawaida tu. Lakini viwanda vikubwa sana vyenye fedha duniani, uchumi mkubwa kabisa, pia watu wanaendesha, matajiri wakubwa duniani wana trade in weapons. Na ni weapons of destructions. Destruction of what? Not elephants. Destruction of men. Mataifa yanashindana nguvu kwa kuwa na silaha za maangamizi ya wanadamu. Yaani wewe mwenye silaha nzito anatawala, unamheshimu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni desire ya kuwa na dominion over other men, desire ya kuwa control watu by violence, shauku na kiu na tamaa ya kuwatawala wengine kwa nguvu. Hii ina source kutoka kwa Kaini. Mtu ambaye aliasi neno la Mungu, hakutaka kutembea katika mamlaka ya Mwanzo 1:26-28. Dhambi inamotea, anashindwa na sasa anaanza kuwa na desire ya kutawala ndugu zake. Sasa hivi duniani mataifa fulani fulani yanakuwa na tamaa. Unajua sisi huko hatuwezi kutamani kwa sababu ni wanyonge sana na tuko mbali sana. Lakini mataifa mengi yanakuwa na kila anataka kuwa na nguvu, na sisi tungekuwa na chance tu hapa nchi kama za kwetu hizi, kwa sababu watu wengi wanaokaa katika madaraka ni wengi katika ulimwengu, unakuta wengi ni wasioamini. Kunaanza kuwa na kiu na shauku ya kutaka kwamba tutawale na pale. Kimsingi hapa tungeanza, unakuta unaweza kutamani Zambia hapo, tuongeze mpaka hapo, tuchukue na hawa jamaa. Hebu tushuke na Zambia, tukichukua na hili ziwa hapa, tukachukua kabisa Msumbiji na wenyewe wakakaa hapa ndani, Malawi wakakaa hapa ndani, hawa Kongo wanatumia tumia Tanganyika, tuchukue na wao wakaenda, tutakuwa tuko powerful zaidi. Unachukuaje? Watu unajua wana utashi wao, watu wanapenda wajitawale wenyewe. Kwa maana yake nature ya binadamu anataka awe free. Hiyo ni nature Mungu ametengeneza. Sasa kwa hiyo wewe unapotaka kumsubjugate, maana yake anapobisha, it means you have to use violence. Tumia force, fujo, nguvu kuwa subjugate na kuwa oppress wawe under your subjection.
na waweze kuweza kutii kila ambacho unataka wafanye. You see? So kuna narrative pia, kuna masimulizi ya mwanzo wa serikali ya kibinadamu ambayo imeelezwa kwenye kitabu cha Mwanzo kwenye sura hasa ya 10. Serikali za kibinadamu zilianza wapi? Ambapo panakuwa na watu watawala wanaotawala juu ya wanadamu, etc. etc. Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8, falme maana yake tunaweza kuzungumzia falme za kibinadamu. Mwanzo sura ya 10 inaeleza chanzo cha serikali za kibinadamu. Mambo haya yalianza na wanadamu wenyewe. Mwanzo sura ya 10. Mwanzo sura ya 10 kianzia mstari wa 8 anasema Kushi akamzaa Nimrod. Haleluya. Kwa hiyo Nimrod ni mtoto wa nani? Kushi. Kwa ukisikia Kushi, manake uzao wa Kushi ulikuwepo sana upande huo. Nchi ya Kushi, whatever. So Kushi akamzaa Nimrod, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana, kwa hiyo watu kunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Ni maneno ya watu. Kwa hiyo mbele za Bwana sio Bwana amesema. Watu wakaanza kusema. Huyu ananukuu watu walikuwa wanasema. Anasema mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki. Na ukiona tu neno Babeli unakaa vizuri. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa wapi? Babeli na Ereki. So Babeli inasimama kinyume na chochote ambacho ni cha Mungu. Kinyume na mpango wa Mungu, yani when you see the terminology Babylon, it stands against everything which is of God and contrary to God's plan. Kinyume na mpango wa Mungu, kinyume na vile Mungu anataka alivyokusudia. Ni uasi, ni rebellion. Anasema kwamba mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehoboathi na Kala na Reseni kati ya Ninawi na Kala, nao ni mji mkubwa. 13 Misri akazaa Waludi. Kwa hizi Misri whatever ni majina ya watu haya, ni vizazi. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Tuko mstari wa ngapi? Wa 13. 13. 13. Moja. Okay. Ukienda mstari ule wa 12, 12, okay, 15 anasema Kanaani akamzaa Sidoni, ni miji, si ndio? Kanaani ni mji, si ndio? Mwanawe wa kwanza na Hethi ni majina ya watu ambao katika kukaa kuishi tawala zao zile, sasa vizazi vyao wale yanachukua miji inaitwa kwa majina yao. Kama leo mnaposema kwa Msuguri ni mtu. Haleluya. So Kanaani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza na Hethi na Myebusi na Mwamori na Mgirgashi na Mhivi na Mwarki na Msini na Mwarvadi na Msemari na Mhaiti na Mhamati. Baadaye jamaa za Wakanani waliotawanyikana, na mpaka wa Kanaani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza. So Gaza ya leo ina siku nyingi kumbe. Tena kwa njia ya Sodoma na Gomora na Adma na Seboimu hata Lasha. Hao ndio wana wa Hamu kufuata jamaa zao kwa lugha zao katika nchi zao kufuata mataifa yao. So wana wa Hamu, Hamu mnamkumbuka? Eh? Huyu ndo alilaaniwa huyu eh? Ukisoma mstari wa 6:16 anasema wana wa Hamu ni Kush na Misri na Puti na Kanani. Haleluya. Wana wa Hamu hao. Nani? Kushi na Misri na Putu na Kanani. Eh? Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sabata na Rama na Sabteka, na wana wa Rama ni Sheba na Dedani. Kushi akamzaa Nimrodi. Kwa hiyo Nimrodi ni uzao wa Hamu. Haleluya. So kingdoms, falme zilianza na huyu jamaa anaitwa Nimrod, na mataifa yakaanza kuspread juu ya uso wa nchi kutokea katika point hiyo. Kinote tukizingatia hapo utaona kwamba palikuwa na kuna chanzo cha Kanani hapo, tumesoma hapo Kanani. Utaona kuna maelezo ya Kanani. Alafu 11:1 ndio anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja, ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari wakakaa huko. Na ukikumbuka kwamba Babeli iko Shinari. Shinari maana yake ni nchi kubwa, ndani yake palikuwa na miji. Kwa sababu tumesoma hapa kwenye mstari wa 10, sasa mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Kwa maana yake Babeli na Ereki na Akadi na Kalne ziko wapi? Shinari.
Kwa 11 hii inaelezea mambo yaliyotokea Shinari ambako Babeli iko ndani yake. Umeona? Ndipo anasema kwamba ikawa tuliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema haya na tujengee mji na mnara wa kilele chake ukafike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Na mambo yakaenda namna hiyo. Haleluya. Tuko pamoja ndugu zangu. So neno hili na tujenge, build hili na tujenge, na nchi yote anasema hapo, anasema kwamba na tujijenge, let us build. Mstari wa ngapi huu? Na tujenge. Wa 4. Haya na tujenge mji. Hii neno tujenge manake wanataka kuliweka jambo katika, yani they want to do something, to put something in motion, to set. Ni neno ambalo linarejelea wale inventors, wavumbuzi. Kwa maana yake mtu wanataka kubuni jambo hapo. So linaongelea plan. Yani hapo wanataka wanaongelea intention yao. Ni hili neno lililotumika hapa ni kama kwenye Mwanzo 1:26, let us make man, na tumfanye mtu. Kwa hiyo ni neno ambalo linatumika linaongelea inventors, wavumbuzi, waundaji wa mambo ambayo hayakuwepo. Kwa hiyo it speaks of a plan. Kwa hapa wanaongelea mpango wa mkakati, wanataka kuwa na mji, wanataka kufanya kitu, na hii ni contrary na kile Mungu alichokuwa anafanya. So hii sasa tujengee mji, let us make us a name, tujengee mji na tujifanyie jina, ni statement nje na mpango wa Mungu. Ni kauli nje na mpango wa Mungu, outside the will of God. Ni display ama ni udhihirisho wa ambition ya mwanadamu nje na Mungu. Na tujijengee, tujifanyie jina, ni kauli nje na mpango wa Mungu. Ni udhihirisho wa shauku, matamanio, malengo ya mwanadamu nje na Mungu. Kwa Babeli ni uasi. Babeli ni kuacha mpango wa Mungu na kutaka kufanya mipango yako. Babiloni ni nje ya mpango wa Mungu, ni exile, ni utumwani. So ambition outside God. Matamanio, malengo fulani unayotamani na mashauku zako ambazo ni nje na mpango wa Mungu. Sasa na tujijenge. Nani anayejenga katika maandiko? Mungu ndiye anayejenga. Tangu Mwanzo 1, yeye ndiye anataka kujenga hekalu lake duniani. Hawa wanataka kujenga hekalu kwa ajili ya miungu. Nisema Babeli mnara ule sio mnara kama majengo marefu Posta au kule Katari au Arabuni au Dubai au Amerika, China. No. Ni temple complexes. Ni majengo, ni structure ya mahekalu kwa ajili ya ibada za miungu, kutolea dhabihu na nini, wanataka kuabudu miungu. Wanataka kujenga hekalu, wajengee miungu. Wakati Mungu ndiye anajenga hekalu kwa kushirikiana na mtu, anamtumia, anafanya kazi na mtu katika hilo, anajenga hekalu lake duniani kote. So this was kinyume, ilikuwa kinyume kabisa. Ndio maana Zaburi ya 127 inafundisha jambo kutuko, inafundisha hapa Zaburi ya 127. Tulisema kwamba waandishi wa baadaye wanafundisha kutoka katika maandiko ya mwanzo. Angalia kitabu cha Zaburi ya 127. Kitabu cha Zaburi Zaburi ya 127 mstari wa ngapi? Wa kwanza anasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. So Bwana asipojenga mji, waijengao wafanya kazi bure. Hii sio watu wa Babeli hao. Watu wa Babeli, they want to build while God is not building. Anasema kazi yao ni ubatili tu. Kwa hiyo maana yake text hii ama fungu hili linaonyesha kwamba kusudio la mwanadamu, ambition ya mwanadamu, matamanio yake nje na kusudi la Mungu yanaongelewa kama kufanya kitu yani ambacho Bwana hafanyi, kujenga jambo ambalo Bwana halijenge. Kwamba wewe unataka kufanya jambo nje na mpango wa Mungu, inayozungumzwa kama kujenga asipojenga Mungu. Anasema afanya kazi bure. Kwa hiyo maana yake fungu hili linaongelea intention of human ambition over things. Naongelea hiyo. Zaburi ya 49:11. Zaburi ya 49:11. Kitabu cha Zaburi sura ya 49 mstari wa 11.
Pia na mambo anasema hapa. Anasema makaburi ni nyumba zao hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi. Hao waliotaja mashamba yao kwa majina yao wenyewe. Waliotaja mashamba kwa majina yao. So ili neno mashamba, anasema they call lands after their own names. Kwa usiwaze shamba la mahindi. They call lands. They call what? Lands after their own names. Maana yake ni kwamba haya ni matakwa ya mtu nje na mpango wa Mungu. Ni ambition za mwanadamu nje na mpango wa Mungu. Ni mtu kujitafutia utukufu wake mwenyewe. Unayapa majina, sasa tujifanyie jina. Kwa mwandishi wa Zaburi anafundisha hapa mwangu ule ule wa Babeli. Mstari wa 12 anasema, lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. KJV anasema, nevertheless man being in honor abideth not, he is like beast, the beast that perish. Nafikiri hiki alifanywa mfalme mmoja wa kule Babeli, akafanywa mnyama. That was a lesson. Alafu 13 anasema, hii ndio njia yao, ujinga wao, nao walioko baada yao huyaridhia maneno yao. Hallelujah. So you can see this. Mwanzo 11:4 walisema maneno haya. Mwanzo 11:4 watu wa Babeli wakasema kwamba haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Hii neno kutawanyika of course inazungumziaga watu katika mwili, men after the flesh. Ndio wanaongelewa na neno hili scatter, scattered. Linaongelea kile tulichokiona na Kaini baada ya kuwa amemuua nani? Habili. Ametawanyika, amekuwa mtu nje ya mpango wa Mungu. Na amekuwa tu mtu sasa naenda huko anafanya mambo. Kwa hiyo ni tajiri, ameoa wake, wana fedha, wavumbuzi, wana mali, wana nini. Kwa sababu Kaini hakuwa na laana kwamba amekuwa maskini. Laana hata sio habari ya material things. Katika habari ya material things, Kaini alienda anakuwa fogo, tajiri mnene, mtu mzito, jenga jiji, uzao wa kutosha, wake wa kutosha, watoto wengi, na wanasema wapiga vinubi, wapiga nini. Kimsingi uzao wote maana yake uliokuja baadaye unatokana na Kaini. Kwa sababu Habili amefanyaje? Amekufa. Kwa maana yake kukabaki tu mtoto mdogo wake, kukaa na Seti nyuma yake, si ndivyo? Kukaa na Seti nyuma yake. Kwa hiyo kuna uzao mkubwa sana ambao unatokana na Kaini. Tumekuja kuangalia hawa watoto wengine hapo mbele, vizazi vyao vingi tu kutoka kwa Lameki na nini, na vizazi vingine vya kina Yubali kina nani, wako wengi. Kwa hiyo jamaa alienda kuwa na mji mkubwa, alienda kuwa na wapiga vinubi, watu wenye talanta mbalimbali, wafua vyuma, wafanye nini, wahunzi. Yuko vizuri. But ana laana juu yake. Yuko nje ya mpango wa Mungu. Ametawanyika, ameskata juu ya uso wa nchi. Yuko, anasema ameondoka kwenye uso wa Bwana, amefukuzwa kwenye uso wa ardhi. So context ya mwandishi wa kitabu cha Mwanzo ni supernatural. Anasema akafukuza, anasema tazama umenifukuza kwenye uso wa ardhi. Haimaanishi amemfukuza duniani anaishi baharini. Yuko duniani isipokuwa yuko nje ya mpango wa Mungu. Haleluya. Tuko pamoja eh? Mwanzo 4:12. 4:12 Mwanzo anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao nini? Duniani. Na yeye akarejea kwenye mstari huo wa 14b anasema kwamba, anasema nitasitika mbele na uso wako, nami nitakuwa mtoro, of course ni vagabond atumika hilo neno, na mtu asiye na kikao duniani. Umeona hilo neno hapo? Lakini je, ana maana gani anaposema a fugitive, vagabond, mtu asiye na kikao duniani, wakati the guy is in the earth and he has a city? Huyu mtu mwenye jiji anakuwa hana kikao. Mwandishi wa Zaburi ya 92 mstari wa 9 anasema maneno hapa. Zaburi ya 92 Zaburi ya 92. Oh yeah. Zaburi ya 92 mstari wa 9 anasema, maana hawa adui zako e Bwana Mungu, hawa adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia. Unakumbuka tuzungumzia neno kutawanyika, linazungumzia no, men after the flesh. Maana men who have not the spirit of God, hawana roho wa Mungu. Kwa kilichokuwa kinatokea kwa Kaini ndicho ambacho kimesemwa katika Mwanzo 11:4 kuhusu Babeli kwamba sasa anasema kwamba tusitawanyike juu ya nchi. So anasema kwamba adui zako watatawanyika. Alafu mstari huo anasema kwamba watapotea na watendao maovu watatawanyika wote pia. You see. Mwanzo 11:6. Mwanzo 11:6 anasema Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio yanayoanza kuyafanya, wala saa hawatazuiliwa neno wanaokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. So scattered. Hallelujah. Kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Unaweza kumalizia. So hawa watu wako distressed, wako worn out, wako confused. Hawa watu wana hali tete, watu wasio na mchungaji, wametawanyika. Sema nikaona Israeli wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Mtu asiye na mchungaji ni mtu katika hali ngumu sana. Hali ngumu sana, haielezeki kwa maneno ya kawaida. Kwa hiyo ina maana ya kwamba human ambition, shauku, malengo, matamanio ya mwanadamu nje ya Mungu inazalisha vitendo na maamuzi yanayochukuliwa na watu nje na mapenzi ya Mungu. Matamanio, ambitions za mwanadamu nje na Mungu, independent of God, inapelekea vitendo au maamuzi yanayochukuliwa na wanadamu nje na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na hawa watu kwa sababu Mungu hatawali kama maroboti, wanafanya na wanatimiza shauku zako na zao na ndoto zao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba endeavors zote outside mapenzi ya Mungu, mambo, shughuli, malengo, mtu anatafuta pursuits nje na mpango wa Mungu, zitakuja, zitatimia. Lakini hiyo success ni ubatili. Haleluya. Haimaanishi mtu anapofanikiwa katika endeavors zake fulani basi Mungu yupo katika. Sasa sometimes ndio tunajichanganya katika habari ya kupima mapenzi ya Mungu. Mtu anafikiria kwamba kwa sababu niliweka moyo kufanya hili jambo na nimefanikiwa, basi Mungu alikuwepo katika hili au Mungu amenibariki. Sometimes hata wakati mwingine hata kwenye huduma watu tunaweza kuchanganya kwamba kwa sababu tunafanya mambo yanaenda, tukafikiri kwamba ndio mapenzi ya Mungu kwa sababu tunaona yanaenda. Mambo kufanikiwa, mambo kwenda haimaanishi Mungu yupo katika hayo. Kwa watu hawawezi kuwa restrained. Mungu hatawali kama watu kama marobot. Watu wanaweza kuamua kabisa wakawa na ambition nje na Mungu na vitendo vyao vikawafanya wasitembee kwenye mapenzi ya Mungu na wasiwe restrained, wakafanya na wakafanikiwa. We have a lot of people who have made it in this life katika malengo yao, and God is not in it. Na kama una amani ya kufanya jambo fulani, haimaanishi kwamba kwa sababu una amani ya kufanya jambo fulani that's God. Amani ya neno la Mungu ipo katika neno lake. Kwa kama mtu amekusudia kuliweka amani neno la Mungu pembeni, wala neno la Mungu pembeni wala silitazame, atakuwa na amani katika mambo anayofanya na ataendelea kufanikiwa tu. So unaweza ufanikiwe au ufeli kwa factors zote zingine, lakini haimaanishi kwamba Mungu yupo katika hiyo. Hallelujah. So the success of human ambitions does not imply it is God's will au God is in it. Inamaanisha kwamba success katika endeavors, shughuli, mambo ambayo mtu anaweza kuwa anafanya, haimaanishi yamepitishwa na Mungu, yamethibitishwa na Bwana. Hapana. Tunaweza kupanga leo mikakati Na tukawa na watu wanaweza kuiwezesha vizuri, ambia bwana tukaweka mikakati, bwana tufanye hiki na hiki na hiki, tunataka kufanya hiki na hiki na hiki. Mtu anasema mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki. Wote tunapatana, tunaenda kuweka nguvu na tunafanikiwa. And then tunakuja na ushuhuda sasa, Mungu ametusaidia. Jamani, tuna ushuhuda, Mungu amefanya mambo makubwa sana. Nini? Lakini God was not it. Na katika ulimwengu leo tumeona watu wanakwenda katika pulpit, wanatoa testimony juu ya Mungu kuwafanikisha, lakini wote tunafahamu, au unakuta yeye mwenyewe anafahamu, au na marafiki zake wanafahamu, wengine kanisani wanafahamu njia za ajabu ajabu ambazo amezitumia ku make it. Lakini anakuja anasema Mungu amenisaidia, namshukuru sana Mungu, nilipokuwa nafanya hiki na hiki na hiki tumeuona mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana wakati huo mtu alikuwa anatafuta kazi amelala na bosi. Alafu anakuja kushukuru kanisani kwamba ameuona nini? Mkono wa Bwana. Anashuhudia Mungu ni mwaminifu jamani. Mungu amenisaidia. Mwingine amefanya fitina kazini mpaka mtu akamtoa kwenye kiti akakaa nini? Yeye. Hapa wewe usema Mungu ameje? Amemsaidia. Amesucceed, lakini God was not in it. Umeona? Wale wakafanya ujanja ujanja mwingi tu, akafanya ujanja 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 ujanja, akapika pika mambo na nini akatiki. And then they can say God helped us, and that was not true. Hallelujah. Tuko pamoja eh? Kwa ndio maana tulijifunza katika ile somo letu ile la wewe sio robot kwamba Mungu hacontrol kila mtu isipokuwa amempa mtu free will. Control ya Mungu ipo kupitia Roho wake ndani yetu, kwa maana tunavyomwachilia kufanya, then God will help us, God will lead us, God will tell us what to do as we allow him to work through us. Hallelujah. Kwa hiyo yeye amempa mwanadamu uchaguzi. Hii ina maana ya kwamba human will, utashi wa binadamu na shughuli ambazo anaweza kuzifanya na kuziachieve zinaweza pia kuwa nje ya kusudi la Mungu. Hallelujah. So kile ambacho tumekiona Babeli ndio mwanzo wa ibada ya sanamu. Ni display, ni udhihirisho of course wa kukataa ahadi ya Mungu, mpango wa Mungu na kusudi la Mungu. Kilichotokea Babeli ni mwanzo wa ibada ya sanamu, watu kuwa na taka kuabudu au kufanya kitu nje ya mapenzi ya Mungu, kuabudu miungu mingine. Kwa ukiangalia pale katika ile phrase ya mstari wa 3 na 4 anaposema kwamba na tujijengee mji na kujifanyia jina, ni tofauti kabisa na Mwanzo 1:26 na 28 ambapo ahadi ya Mungu ni kukaa ndani ya nini? Ya mtu. Mwanzo 1:26 28 ni habari ya Mungu kukaa ndani ya mtu. Ni roho wake ndani ya mtu, sura na mfano wake, ili atawale viumbe vya kiroho. Lakini Mwanzo 11 ni watu wanataka wao wafanye na kujenga, wafanye mambo yao. Wajenge jengo, wajenge majengo, wajenge mahekalu ambayo miungu ikae ndani yao. Mungu anataka kukaa ndani yao wao wanataka kujenga mahekalu, miungu ikae ndani yao, contrary to what God wanted. Kwa watu wakatafuta kujenga mahali pa ibada, temple, kwa ajili ya miungu, tofauti na ahadi ya Mungu ya kukaa ndani yao. Lakini kutokea hapo tunaweza kuanza kuangalia hata pia historia. Tunaweza kuanza leo kidogo tukaangalia kidogo historia ya vita. Historia ya vita, kwa sababu tumeangalia vurugu, uasi na nini na nini vilivyotokea mwanzo, chanzo cha nini cha mwanadamu kutaka kutawala mwingine, hasira, vitu tumeona, tumetrace kwa Kaini, si ndivyo eh? Tukaiona hiyo same situation kwa watu katika Babeli, et cetera, et cetera. So katika historia pia tunafahamu tunaposoma historia ya ardhi nyingi ama nchi nyingi duniani, territories, tunaona au makazi ya binadamu, tunaona kwamba watu ya common katika ulimwengu wa leo, kilichokuwa common katika haya mambo tunaona vita. Yaani watu kuweza kuingia mahali na kuweza kujiestablish na kuweka nini, tunaona kulikuwa na mapigano, violence, wars. Yani vita zinaonekana katika historia ya mwanadamu tangu zama na zama. Ndio maana watu leo wanapokuwa wanasema, oh, nitakapoona dalili ya vita sijui nani, unajua huyu mshamba tu hajui historia, aende darasani. Vita haiwezi kuwa dalili ya kuja kwa Bwana. Na ndio maana Yesu mwenyewe akamwambia hivi kwamba hayo yote tunaonapo hayo mjue bado kuja bado. Sasa kimsingi hakuwa anamaanisha hizo ni dalili. Kuna mambo alikuwa anayazungumza kuhusiana na vitu vilivyokuwa vitokea katika kizazi chake katika wakati ule. Ni usomaji mbovu unaofanya watu waone kwamba tunaweza kuangalia vita na ndio tujue kwamba Bwana anakuja au la. So vita zimepigwa sana katika hii dunia. Dunia tunaishi sasa hivi ni ya kistaarabu sana. Nasikia tu verse.
Dunia tunaoishi sasa hivi ni ya nini? Kistaarabu sana. Wewe hapo ukiangalia East Africa hapa, mara ya mwisho hizi nchi zimenyukana lini hapa? Kwanza hatujawahi kupigana, yani ukiacha vita ya Uganda na sisi ni mwaka 70 na ngapi hatujapigana. Kenya hatujawahi kupigana kabisa. Msumbiji hatujawahi kupigana, Malawi, Zambia. Lakini katika ulimwengu wao kila mwanzo wa mwaka au mwisho wa wafalme wanaenda vitani kuongeza territories au kurejesha territories zilizoibiwa. Vita ulikuwa mtindo wa maisha, the order of the day. Kila mtu anataka ile tamaa, ile shauku ile, nataka kuchukua ile, nataka na ile pale. Ni watawale hawa, ni wafanye watu wangu, nichukue, nijiongezee mipaka na nini na nini. Haya mambo yamekuwepo kwenye human history sana. Maana ulimwengu wa sasa hivi ni kama mambo yamepungua. Watu wanaona hamna faida kwenye vita. Yaani mpaka watu wapigane. Hey, unasikia wanatishana tishana, ghafla wako mezani. Wanaongea pale maslahi. Kwa hiyo hatusemi hakuna kabisa vita, lakini si kama ulimwengu uliofanyaje, uliopita huko nyuma. Ilikuwa ni vurugu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida jinsi wanavyo claim lands, wanavyochukua ardhi. Geographical territories nyingi za kijiografia of course, ambao leo ni mataifa, ni nchi ambazo zimekuwa claimed, zilikamatwa, zilichukuliwa katika karne zilizopita kupitia conquest, kushinda vita. Tunafahamu Waingereza kutawala nchi walipigana na Wajerumani, isn't it? Ili sisi tulikuwa tumetawaliwa, hii mipaka tumewekewa na wakoloni, matokeo ya vita. Vita zinapigwa. Hata katika ulimwengu huu tuna hizo records za ukoloni hizo. Empire mbalimbali duniani zimekuwa colonized na wengine. Wachina walikuwa colonized hadi na Wajapani. India ile imekuwa colonized na Waingereza. Waingereza of course wafika sema watawala dunia yote karibia yote. Ama Amerika yenyewe ilikuwa chini ya utawala wa nini? Waingereza, si ndio? Amerika hii tunasema the great nation ilikuwa chini ya utawala wa empire ya Waingereza. Waafrika huku ndio kabisa tulitawaliwa na kila mmoja anayejiona na nguvu huko mbele. Ilikuja kufanya ile ikawa shamba la bibi. Katunyosha kweli. Inawezekana yani Rwanda hapa na Burundi ndugu zetu kabisa, wakatuwekea mipaka. Kaambia nyinyi wale ni wa nini, nyinyi ni wa nini. Yaani wakatutofautisha. So you can see vita zimekuwa ni kawaida kabisa katika human history, watu kuweza kukonka maeneo, wanatafuta mali, wanatafuta utawala, wanatafuta nini, utajiri, kuongeza maeneo yao ya kutawala. Imekuwepo hiyo vita ikiwa ni moja ya njia, violence. Hata machifu wetu kabla hata ya watawala wakuja, tunaweza kusema sana wakoloni, lakini wote tunafahamu ukisoma historia tulipokuwa darasa la 5 la 6 tulikuwa na vita kati ya nini, ya falme hizi empire, haya machifu, chifu sijui wa nini na nini, wanaenda kupigana na machifu wengine kule, watawala fulani. Kulikuwa na mnaita Mali Empire, kulikuwa naita huku kwetu kulikuwa hivi nchi yetu hii, nakumbuka empire zetu majina ya kweli, mimi nimeanza kusahau. Lakini kulikuwa na majina ya empires kwenye nchi kama hii ambayo ilikuwa inamilikiwa. Ukiona wakina hawa wakina Kinjeketile Ngwale ilikuwa ni empire, eneo lile analitawala. Hawa wakina Mkwawa walikuwa wanatawala zile territories. Hawa wakina, na kwa maana yake ilikuwa kwamba wakitaka kuongeza reach yake iende mahali fulani, maana yake akawashinde walioko pale. Na ndio maana walikuwa na silaha za vita pia, walikuwa wanajifunza kutengeneza silaha za vita. Lengo ni kuweza kujiweka imara dhidi ya uvamizi, lakini pia kuweza kuwa tayari kuweza kuongeza territories ili waweze kuongeza nguvu katika tawala zao. Kwa it means vita zilikuwa ndio njia prominent ambazo zinafahamika kabisa katika kuongeza nani ardhi au kudai nchi katika ulimwengu wa zamani, na katika some cases katika ulimwengu wa leo pia. Sasa hivi mtu unatishiwa tu. World powers za siku za leo, ukiangalia world powers za siku za leo ni nchi zenye strongest military and weapon. Mataifa yenye nguvu leo ni mataifa yenye silaha nzito. Ukisikia Russia, America wana silaha nzito. Wakikaa mezani wanasema fair. Kule Umoja wa Mataifa kuna kitu kinaitwa Baraza la Usalama. Ni wababe ndio wamekaa humo ndani. Wana veto zao pale. Sisi tunaamuliwa mambo mengi kwa sababu hata ukiambiwa haya changia hapa, weka hela hapa mzee. WHO hapa tayari nimeona bwana mzee Trump ameshaitoa Marekani kwenye WHO. Uone itakavyoyumba kiuchumi kwa sababu yeye ni mchangiaji mkubwa sana. Miaka ile wakapiga kelele na vuru. Kuna of course inaweza kusema ni conspiracy theories and I don't want to mingle much, lakini haya mambo ya corona yakaingia wakati ule, na unajua bila corona kumtoa yule mzee ilikuwa issue pale.
So to dive much in that, lakini mataifa makubwa yanayotawala sasa hivi yaliyo powerful yanatawala katika ulimwengu ni mataifa yenye nini? Silaha nzito. Wana silaha nzito, ni yana majeshi makubwa. China imejijenga kwenye majeshi. Kwa hiyo inafanya kwamba tukae mezani, kwa sababu wewe kama una silaha na una uchumi mkubwa, tunakaa kuongea, wewe tunakuburuta tu, utafuata tu. Kwa watu wanakaa mezani kujadili na kubargain na kucompromise issue mbalimbali, kwa sababu anaona huu hao wenzangu hapa basi nao wana nguvu. Una nguvu huwezi kuamua. Oh, tunapiga kura, tunagoma. Naambia subutu. Shangaa nakwambia tu misaada haiji, mara sijui nini, mara nchi yako amekuja ameweka base yao ya kivita hapo pembeni. Utanyoka tu. Naanza kuomba mwenyewe, naomba tuje tuzungumze. Siona wana wakuu wa Greenland wanataka kuongea na Trump. Wakati kwa sasa, yani it was like over our dead bodies. Hatuwezi kukubali. Saa hizi tutakuwa tuko tayari kuzungumza. Kwa hiyo hamtaki, lakini unakuta wenyewe wenzenu wana nguvu, unakuta mnalazimishwa tu kwa namna yoyote mkae mezani kwa sababu you don't have power. So iko clear kwamba vita vimekuwa sehemu ya dunia hii tangu wakati usioweza kukumbukika. Conflicts, migogoro imekuwepo, imekuwa ni feature ya ulimwengu ulioanguka. Ulimwengu ambao umeanguka, dhambi ni matokeo ya mambo haya yote. Ni matokeo ya dhambi na haipaswi kuwa regarded kama ndio njia, ndio ideal, ndio namna inavyotakiwa kuwa. No, not in this way. Kwa sio mpango wa Mungu vita, vurugu, violence, watu kuonewa, kuwa oppressed, whatever, no, ni kwa sababu ya vita. Hallelujah. Ni kwa sababu ya nini? Ya vita. Ya uovu, of course, uasi, dhambi. Narudia tena kusema kwa sababu ya vita, ni kwa sababu ya vita, haiwezi kuwa vita sababu ya vita kwa sababu au violence kwa sababu ya anguko la mwanadamu. Kwa Mungu sio mwanzilishi wa vita, tutaangalia hapo mbele tunavyozidi kuangalia. Lakini Mungu si mwanzilishi wa vita. Kabisa kabisa. Sio mwanzilishi wa vita. Kwa sababu unaweza kujiuliza kwanza, Mungu alichagua kwa sababu ili tuweze tunaona mbele kuna taifa la Israeli ambalo linahusika na vita. Lakini ukiangalia Moses ana dokumenti mission, kwa nini Mungu anawaita Israel au taifa lile lilikuwa na mission gani? Kwa nini Israel alichaguliwa na Mungu? Kitabu cha Kutoka ile 19:5 na 6, Kutoka 19:5 na 6 anasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Ufalme wa nini? Wa makuhani. Kwa maana yake neno, of course ukisoma hapa neno kingdom, neno ufalme maana yake linamaanisha ni sphere of dominion, si ndivyo? Hiyo ni sehemu ya utawala, ni utawala huo. Maana yake si reign, si rule or reign. Na neno ukuhani pale linamaanisha a minister, mhudumu, mtumishi. Kwa ina maana ya kwamba walikuwa wa serve on behalf of one another, watumikiane. Ni watumishi, ni ufalme wa watumishi. Kwa maana yake ahadi ya Mungu ni kwamba Israeli itakuwa ni ufalme wa makuhani, ni utawala wa makuhani, ni utawala wa watumishi. Kwa maana yake God's idea ya kingdom, idea ya Mungu ya falme ni by what? By service. See, are you getting it? Sio violence. Idea ya Mungu ya kutawala ni by service. Mwanzo 1:26 ni idea ya Mungu ya utawala na mamlaka by service, utumishi, huduma, kutumikiana. Kwa Israeli wangekuwa holy, manake tofauti, wangekuwa taifa takatifu, manake tofauti na mataifa mengine ya dunia katika dunia yao ya wakati ule, ambao dunia yao ilikuwa violence ni order of the day. Kwenda vitani ni order of the day. Kuchukua watumwa na kuwanyanyasa watu ni order of the day. Ni kama the rule of the jungle, the survival of the fittest. Uliye fit ndio una survive, ndio una win, unasimamia, unakuwa wewe ndio boss, mwenye nguvu ndio boss, mwenye nguvu ndio mtawala. Anaweza kufanya chochote anachoweza kufanya, wengine ni kutii tu. Lakini Mungu idea yake ni kingdom by what? Service. Kingdom of priests, maana yake utawala kupitia utumishi. Kwa hiyo sasa mtakuwa taifa takatifu, maana yake taifa tofauti katikati ya mataifa ya dunia yote. Lakini nini? Israeli wakakataa kupitia kutokuamini. Wakakataa ahadi ya Mungu. 20 tu hiyo hiyo, Kutoka sura 20 mstari wa 19. Sura 20 mstari wa 19.
Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari 19. Anasema, wakamwambia Musa, sema na sisi wewe nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. So these guys hawakutaka habari za wao kuwa wanamsikia Mungu wao moja kwa moja. Mungu hakuwahi kutaka kwamba Israeli kuwe na mediator katikati yao yeye na Mungu. Yaani kwenye taifa la Mungu, uzao wa Mungu, Mungu alitaka roho wake ndani ya watu, kusiwe na middleman pale. Wao wakasema hawakutaka kuamini hiyo ahadi ya kuwa makuhani wote, taifa lote kuwa makuhani hawataka. Sasa wewe sikiliza, wewe kuhani, sisi tutafanya tu kile ambacho Bwana anataka tufanye. Do you see that? Ilikuwa contrary. Kwa Israeli ilipaswa iwe taifa pekee au la kitofauti, tofauti na mataifa mengine ya dunia. Maana yake hawakupaswa kuwa na wafalme kama mataifa mengine ya dunia katika siku zao. Hii pointi uisikize vizuri. Hawakupaswa kuwa na nini? Na mfalme kama mfalme kwenye mataifa mengine yaliyopo katika dunia zao. Samueli alikuwa ni kuhani wa Mungu aliyewaongoza na kuwahukumu wana wa Israeli au kuwasimamia na kuamua mambo yao, akiwafundisha neno la Mungu, akiwapa neno la Mungu wao. Alikuwa kuhani kwao, mtumishi, mhudumu na ambaye anaamua mambo yao na kuwafundisha neno la Mungu. Lakini Israeli wakakataa hiyo idea ya huo ufalme wa Mungu ambao ni kwa utumishi. Wakasema tunataka kuwa kama mataifa mengine ambao wana wafalme watakaotuongoza kwenda vitani, watakaotushindia vita zetu. Idea ya Mungu ni taifa la nini? Makuhani. Wao wanasema hapana, tunataka kuwa na nini? Na wafalme, tuwe na mfalme kama mataifa mengine, twende vitani, atushindie vita vyetu. Kwa hiyo ukiangalia katika plani ya Mungu kwa Israeli, violence was not on the table. Ukisoma Samueli wa kwanza 8:4 mpaka mstari wa 19, Samueli wa kwanza 8:4 mpaka mstari wa 19 na 20, utaona mstari wa 19 na 20 wanasema watu wakakataa kutii sauti ya Samueli, wakasema tutakuwa na mfalme juu yetu, tunataka kuwa na mfalme juu yetu ambaye anasema that we also may be like other. Tena anasema tuwe kama mataifa mengine. Kaangalia mstari ule wa 20. Anasema tuwe kama mataifa mengine. Mataifa mengine tena, wakati ahadi ya Mungu kwenye Kutoka 19:5 na 6 inasema mtakuwa tofauti, mtakuwa taifa takatifu tofauti na mataifa yote ya nini? Ya dunia. Samueli wa kwanza tumesema, Samueli wa kwanza. Haleluya. 8 mstari wa 20. Kuna mtu amefika hapa? Hebu soma anasemaje? Au soma mstari wa 19 na 20 anasemaje?
Mstari wa 19. Walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli.
Hao watu wakakataa kusikia sauti ya Samueli,
Wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu,
Sivyo hivyo, tunataka kuwa na mfalme juu yetu,
ili sisi nasi tufanane na mataifa yote,
Ili sisi nasi tufanane na mataifa yote. Anasema.
ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu.
Aha. Tuwe kama mataifa mengine, tuwe na mfalme atoke mbele zetu na kutupigia vita vyetu. So hawataki vita vya Bwana, wanataka vita vyao kama mataifa ya dunia. Tumeona violence ndio ilikuwa order of the day katika siku zao. Yaani ni violence, ni fujo, ni kuchinjana, ni kuuana. Mungu anawaambia taifa hili lote nataka liwe taifa la makuhani. Litakuwa tofauti, taifa takatifu tofauti na mataifa, nitawatofautisha na mataifa ya dunia. Wanasema tunataka kuwa kama mataifa. This is unbelief of high order. Kwa walikataa ahadi ya Mungu. Hallelujah. So na Israel wakaonywa kuhusiana na consequence ya kuchagua mfalme kama mataifa mengine. Lakini wakainsist kuwa naye. Na Samuel aliwaambia, jamani, huyu mfalme atawanyoosha. Huyu mfalme atachukua wake zenu. Huyu mfalme atachukua nchi ardhi zenu. Huyu mfalme atawatoza kodi. Huyu mfalme atawapesa. Akasema, sisi let it come. Sisi tunataka mfalme kama mataifa mengine. Watu walikuwa na mioyo migumu kuliko kawaida. Ukisoma hiyo story utashangaa sana. Sababu walionywa kabisa kwamba atachukua mashamba yenu, atachukua wake zenu, atatumikisha watu wenu, atafanya hiki na hiki, atawatoza kodi, anasema we don't care, tunataka kuwa kama mataifa mengine. Hallelujah. They wanted their king ambaye atapigana vita vyao. Kwa Mungu akaaccommodate, akachukua nao, akaruhusu ombi lao, akasema Samueli, wasikilize, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Hallelujah. Kwa Moses, kwa kujua ugumu wa mioyo yao, mapema aliwaona hawa jamaa.
Mapema akawapa sasa maelekezo. Alijua majitu atadai mfalme haya. Akawapa maelekezo ya aina mfalme ambaye wanapaswa kuchaguliwa juu ya Israeli. Alijua kabisa wakifika Kanaani watataka kuwa kama mataifa mengine. Watatamani, wataona. Aliyajua haya majaza haya majitu haya. Anasema ninyi mko na mimi tu hivi mnaasi. Kasoma kwenye Kumbukumbu la Torati. Sasa mmekuwa waasi hivi na niko na nikifa. Ndio sababu ya kuandika makanuni na mataratibu ya wao kuishi Kanaani. Ile ilikuwa ni kucontrol basi wasiwe watu wa ajabu sana. Yaani maana yake ni kama kudili na watu wa jinsi ya mwili, watu wasiokuwa na imani kwa Mungu. Kwa hiyo ili kudili na watu akawatengenezea kanuni, rules and regulations za jinsi ya kuishi. Anasema utakapofika kwenye nchi hiyo ambayo Bwana atawapa, you live by this. Kwa maana yake yale maagizo, sheria na taratibu ni za kuwa manage katika nchi ya Kanaani. Jicho kwa jicho ni kuwa manage, sio kwamba ni mpango. Alijua majitu yataenda mbele zaidi. Mtu amefanya jambo dogo, ni kama mambo yale ya nani, wale watoto wa Yakobo. Mnakumbuka mambo ya watoto wa Yakobo? Dada yao bwana alibakwa na kijana wa nyumba moja tu. Tuko pamoja? Wao walichofanya ni nini? Kijiji kizima chinja, ua. Sasa unaweza kuona hawa watu niwapimie jicho kwa jicho. Unajua maana jicho kwa jicho? Jino kwa jino. It means, yani maana yake malipizi yasizidi. Walishajua ni majitu ya kisasi. Sasa angalau ni ya limit yasizidishe kisasi. Mkono kwa kwamba umetendewa kitu cha kiwango hiki, malipo yake yawe kiwango hicho hicho. Sasa wewe mtu mmoja ametenda kosa unaua kijiji kizima. Hata wasio na hatia unamaliza. So Moses, sasa unaweza kuona kama Moses alitoa sheria mbaya sana, lakini kwa wale watu wenye mioyo migumu that was the best he could give them. Wangefanya mambo ya ajabu. Wangefanya mambo ya ajabu zaidi. Haleluya. Kwa anaambia mtapofika Kanaani mtakuwa na, mkitaka mfalme, mfalme awe namna hii. Maana yake ni kwamba decision ya kuwa na mfalme katika Israeli haikupatikana na Mungu initially. Mungu hakuwa na mpango awe na mfalme juu yao. Mungu alitaka kuwa mfalme juu yao. Wafundishwe, wawe watumishi, wapokee neno lake, walishwe na kuchungwa. Unaona? Sasa wao wakamuinvolve, ikabidi Mungu awe involved kwenye process, kuwa guide kwenye choice. Maana yake hiyo ina maana yake ni an act of his permissive graciousness. Kwa Mungu kwa neema yake tu akawaruhusu. Lakini alijua kwamba hiki sio mpango wangu. Kwa ni permissive will, sio perfect will of God. Israel ilikuwa na wafalme, it is not the perfect will of God. It was a permissive kwa sababu ya ombi lao. Nasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kwa it means ni response, ni mwitikio kwa hali ya mioyo ya watu. It's not in the plan of God. Haikuwa plan ya Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 17:15. Kumbukumbu la Torati 17:15. Kumbukumbu la Torati 17:15. Tumalizie hapa kidogo maana muda tumeenda. 17:15 anasema usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana. Sasa ni yupi yani ni vipi kuchaguliwa na Bwana ni kwa namna gani? Anasema Mungu wako awe mfalme juu yako. Uweke mmoja kati ndugu zako awe mfalme juu yako, usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako, ila huyo utakayemtawaza asifanye farasi wake kuwa wengi, wala asiwarudishe watu Misri, ili apate kufanya farasi kuwa wengi, kwa kuwa Bwana amewaambia tangu sasa msirudie tena njia ile, wala asijizidishie wake, ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno. Yote ya Sulemani akafanya tofauti. Tena na iwe zamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala Torati hii katika chuo, kufuata hicho kilicho mbele yake makuhani, mbele ya makuhani na Walawi. Kufuata hicho kilicho mbele ya makuhani na Walawi. Maana yake awe mwalimu, awe mhudumu, awe mchungaji kwao, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno ya Torati hii na amri zake na amri hizi, na anasema kwa kuyafanya moyo wake usije ukainuliwa juu ya ndugu zake. Unaona? Kaanza kwa oppress, maana yake kuwatawala kwa ubabe na nguvu, violence. Wala asikengeuke katika maagizo kwa mkono wa kuume wala kushoto, ili apate kuzifanya siku zake kuwa nyingi katika ufalme wake, yeye na wanawe katikati ya Israeli. Maana yake apate kuendeleza ufalme wa Mungu duniani. Hallelujah. So this was instruction ili kuwasaidia hawa wakijua kwamba watataka mfalme kama mataifa mengine.
Anasema msiweke mfalme, mtapotaka kuweka mfalme juu yenu, basi anasema kwamba msiweke mfalme ambaye Bwana hakumchagua. Ili neno choose hapa, kuchagua, maana yake to appoint. Kwa hiyo swali linakuja, how did the Lord do the choosing? Namna gani Bwana anachagua? Ni guideline hizo. Haleluya. Musa amewaandikia, amewapatia guidelines. Kwa ukiangalia role ama wajibu wa mfalme, utaangalia hapo utaona ni service, kuwatumikia watu wake, kuwafundisha Torati. Ni mchungaji. Hakupaswa kulead ama kuwaongoza kwa coercion, kwa lazimisha, kwa vurugu, kwa fujo, kwa nguvu, but by what? Service. Asema afuate hicho kilichoko mbele ya Walawi na makuhani. Service. Ashike, atunze, afundishe watu wake. Maana ile ilikuwa kwa ajili ya awe mwalimu, awe mchungaji, alishe kundi lile. Awe servant king kwa lugha nyingine. Ndio maana ya ufalme makuhani au ufalme wa makuhani ni servant kings, ni servant leaders, ni watumishi wa wafalme, ni wafalme wanaochunga, wanaotumika, wanaohudumu, hawa overload juu ya watu wake. Asa asigeuke, asije akageuka juu ya ndugu zake. Hallelujah. Kwa hiyo ni servant king chosen among the people. Kwa maana yake anapaswa pia kufundisha sheria. Hesabu 11:14. Hesabu 11:14. Kitabu cha Hesabu 11:14. Anasema mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, mstari wa 15, na kuomba uniulie mbali kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisione haya mashaka yangu. Sasa ukienda mstari ule wa kuna mstari ule ambao Bwana akamwambia kwamba aende akachukue wazee ambao wanaonekana ni viongozi. Mstari wa ngapi? Wa 6. 16. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Haleluya. Tuko pamoja eh? Knows to be the elders of the people, wazee juu ya watu, officers over them, maakida juu yao ni officers, elders of the people. Kwa utaona kwamba our officers were to serve with Moses, our maakida juu ya watu, hawa wazee walikuwa watumike pamoja na Musa. Kwa maana yake primary reason, maana yake sababu ya msingi kabisa ya utawala wa kibinadamu, human government, serikali ya mwanadamu ni nini? Service. Ni utumishi. Mungu hajakusudia iwe kwa lord, kwa tawala kwa nguvu na fujo na no, ni huduma. Lakini Israel wakadespise, wakadharau maagizo haya, wakataka mfalme ambaye anakuwa motivated na nini? Violence, vurugu. Na kwa sababu hii ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kutokuamini kwao katika ahadi. They wanted to fight. Walitaka kupigana na walihitaji mfalme wa kuwapigania vita vyao. Mfalme wa kuwashinda vita vyao. Na hapo ndio unaona Melkizedek anasimama kama mfano ama pointer ya model ya mfalme ambaye Moses aliwaambia au aliyemuelezea katika ahadi. Mfalme Melkizedek. Na kumbuka kwenye Mwanzo 14:17. Mfalme Melkizedek alikuwa anaitwa mfalme nini? Mfalme wa Salem. Alafu jina lake Melkizedek lina maana gani? Hiyo ni Mwanzo 14:17 mpaka 20. Mfalme Melkizedek, jina la Melkizedek maana yake ni the king of righteousness or justice, mfalme wa haki. Salem ni amani. Salem ni amani. Kwa ni mfalme wa haki, lakini pia mfalme wa Salem, mfalme wa amani. Kwa king of righteousness or justice and the king of Salem. Salem means peace, peaceful. Kwa maana yake Melkizedek ni mfalme wa amani na ndio anaye modo ufalme wa Yesu. Yesu anaitwa mfalme wa amani. Kwa nini anaitwa mfalme wa amani? Maana yake Mungu ana counter culture iliyokuwepo. Wao walikuwa kuendeleza falme, kukuza ufalme. Ni kwa nini? Vita. Mungu anataka taifa lake za Israeli likuze ufalme wa Mungu duniani kwa huduma, kwa utumishi. They were to serve, they were to preach the gospel. Wahubiri injili, watumikie, ndipo ufalme wa Mungu uendelee duniani. Wao wanataka kwenda vitani. They misunderstood the purpose and the plan of God. Kwa badala ya kuwini mataifa mengine kwa huduma, wao wanataka kuwini mataifa mengine kwa nini? Kwa vita.
Baada ya kuenea duniani na kujaza na kumultiply uzao wao na kutiisha na kutawala kwa service, wao wanataka kufanya kwa nini? Violence, kama mataifa mengine. Kama mataifa mengine. And that was not okay. Melkizedeki mfalme wa amani hakupigana vita vyovyote katika historia yake. Na kwa hivyo ilikuwa ni kuprefigure ufalme wa Mungu ambapo ni amani na tawala na sio violence. Kwa Moses akatumia mfano wa Melkizedeki kuelezea idea ya Mungu ya ufalme katika Israeli kwamba ni ufalme wa huduma, ni ufalme wa utumishi, a kingdom of service. Kwa hiyo inaonekana kwa jinsi ambavyo Melkizedeki alivyotoa huduma kwa nani? Kwa Ibrahim, baada ya Ibrahim kutoka vitani. Melkizedeki hakwenda vitani, yeye akaja kufanya huduma bali. Kwa idea ya Mungu ya ufalme ni kucounter narrative, ni kucounter utamaduni wa falme za ulimwengu ambao unatawala kwa kufanya kwa dominion na violence. Utamaduni wa manake Mungu, idea yake ya ufalme ni kuweza kucounter, ni kukinzana na kuweza kuchallenge ufalme wa dunia hii ambao ni kwa vurugu na fujo, ni kwa mabavu, dominion and violence. Kwa Melchizedek, a king of righteousness, of course, mfalme wa haki, ni lugha, ni imagery of course, ni umbo lililotumiwa na Musa kufundisha haki ya Mungu ama ufalme wa haki wa Mungu kama kinyume na falme za dunia. Kwa God's kingdom is without violence. Na hii inaweza ikaonekana toka Mwanzo 1:2. Ufalme wa Mungu ni pasipo na nini? Na fujo. Haleluya. Ni pasipo na nini? Na fujo. Kazi ya Mungu duniani na ufalme wake ni kuondoa machafuko. Mungu sio wa violence, sio wa chaos. Duniani pale unaanza kuanza kuangalia ni Mwanzo pale unaweza kuangalia Mwanzo 1, 2, 3. Dunia ikiwa ukiwa, nchi ikiwa ukiwa tena utupu na giza likiwa juu ya uso wa maji, na Mungu anasema na iwe nuru. Kwa neno ile form and void, manake ni tupu, linaongelea giza na utupu. Neno maji na juu ya waters or seas linaongelea mataifa. Haleluya. Linaongelea nini? Mataifa. Waters, seas, linaongelea mataifa. Kwa maana yake mstari wa 3, let there be light, na iwe nuru. Maana yake let there be light in the nations, na kuwe na nuru katikati ya mataifa. Kuwe na nuru, si kwa vita, ni by the Spirit of God. Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa maana yake ni kazi ya Roho katikati ya mataifa. Mungu anatangaza kupitia wanadamu, kupitia wahubiri, kupitia manabii, na iwe nuru katika mataifa. Kwa the light is descriptive of the Spirit of God. Nuru pale ni maelezo ya Roho wa Mungu au injili katikati ya mataifa. Nuru ni maelezo ya injili katikati ya mataifa. Kwa namna hii Mungu, Musa anaongelea kazi ya Mungu ya kurestore mpango wake duniani, kurejeza mpango wake duniani, ambao ni kuondoa giza kutoka katika dunia kwa kueneza nuru duniani kote. Haleluya. Kwa Mwanzo 1:11 anasema pia nchi na itoe majani na kila mche kwa jinsi yake na nini, naendelea hapo. Unaweza ukaona ni kazi ya Mungu duniani kuzalisha kwa jinsi yake. Kwa tukisha kuona background hii sasa, tutakuja kuexamine sasa vita vya Israel ambavyo Israel ilipigana, vita ambavyo Israel ilipigana kwenye kipindi kinachofuata. Tukisha kuona background, tumeona kutoka Kaini, violence ilianzaje, hasira imetokea wapi, chanzo cha ghadhabu ni nini? Tunaona Mungu hahusiki, fujo na mauaji kwa mara ya kwanza inaonekana wapi? Tumeona kizazi cha Kaini, tumeona mwanzo wa silaha watengenezaji wa silaha, tumeona mwanzo wa falme na serikali za binadamu duniani. Tumesoma pale katika Mwanzo 18 na Mwanzo 11, tumeona kwamba ilikuwa ni violence, falme za dunia. Tumeona historia pia katika ulimwengu tulionao kwamba nchi nyingi na tulizonazo leo ni matokeo ya vita, conquest. Namna ya kuongeza tawala ilikuwa ni kwa vurugu, fujo, wanakonka. Tumeangalia hayo na yote tuna trace ni kwamba ni kwa sababu ya ulimwengu ulioanguka katika dhambi. Then tukaangalia sababu kwa nini Mungu aliita Israel. Alichagua Israel kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwa makuhani wafalme, na kwa njia hao wafikie dunia yote. It is by service. Israel wanakataa ahadi, wanataka mfalme, wanadai mfalme, na mfalme huyu wanasema kama mataifa mengine, mataifa ambayo yalikuwa yanafanya vurugu na fujo na vita kutawala na kuongeza maeneo yao. Haleluya. So tumeona mpango wa Mungu wa ufalme Au idea ya Mungu ya ufalme ni kama Melkizedek, mfalme wa haki, mfalme wa amani. Haleluya. Na Yesu anaitwa mfalme wa amani. Melkizedek hakufanya vita vyovyote. Yesu hakufanya vita vyovyote. Na anatuma kanisa lake, anasema nendeni ulimwenguni mote kafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ni kama kusema na iwe nuru. Ni kazi ya Roho katika mataifa, injili, kurejeza, kurestore back the world kutoka katika violence, kutoka katika machafuko na kubring it back to order. Hallelujah. Basi sema Mungu amebariki sana. Tutakutana tena katika kipindi chetu darasani katika wiki inayofuata tukiendelea kuangazia vita ambavyo Israeli ilipigana, the wars of Israel, vita vya Israel. Tutaviangalia vita vya Israel, tutajifunza kwa kina hapa mambo kadha wa kadha tunavyoendelea na somo letu, nani mwanzilishi wa nini wa vita. Kwa hiyo usisahau, ukipata nafasi rejea notes zako, rejea audio hii uweze kuwa na kina zaidi tunapokuja kuendelea. Usio umesahau Israeli ilichaguliwa kwa sababu gani, usio umesahau model ya ufalme wa Mungu ni namna gani, usio umesahau kabisa background ya hasira, ghadhabu, vurugu na fujo duniani. Hallelujah. Amen. Asante sana.